Ndugu zangu, tarajini kukua pinzani milele na milele daima. Ruto na Raila Odinga wanapanga njama ya kusambaratisha umoja, utajiri ya Mlima Kenya. Na unafaa ujiulize wewe kama mpiga kura Mlima Kenya, kama hawa viongozi wawili wanapanga njama ya kusambaratisha umoja na maendeleo na utajiri ya Mlima Kenya, uulize kwao mahali wanatoka Nyanza ni Rift Valley, umaskini. Wananchi pamoja na wanamedia, online media ya Jacaranda, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi, mwanaharakati, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Number 1, siasa ya Mlima Kenya. Adhuri wa leo tumeona ya kwamba wabunge zaidi ya 48 wameitwa na Profesa Kithure Kindiki kumsaliti jamii ya Wamugikuyu kwa maslahi binafsi ya Mheshimiwa Rais na maslahi binafsi ya Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa Kindani Abraham Kindiki. Ningependa kujulisha wale wabunge 48 kutoka Mlima Kenya ya kwamba tulikuwa na uongozi wa Daniel Toroitich Arap Moi, ya kwamba tulikuwa na baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya ambapo walikuwa wasaliti. Mmoja wao alikuwa Kibaki, wakati Matiba alikuwa anapigania usawa ya democracy ama multi-party, ya kwamba Matiba aliumizwa kwa niaba ya jamii ya Wakikuyu na kwa niaba ya Wakenya. Leo hii hiyo siasa tumeona tena kule Mlima Kenya ikichupuka tena kwa maslahi ya viongozi ambapo wanajali matumbo zao na familia zao. Ningependa kujulisha Mheshimiwa Waziri wa Usalama Kindiki ya kwamba Kindiki, tunakuheshimu kwa sababu ni profesa, lakini siasa unayoleta kule Mlima Kenya ni siasa ya umaskini, siasa ya kufanya jamii wa Gikuyu watakuwa watumwa ndani uongozi wa Kenya Kwanza. Tunataka kujulisha Mlima Kenya wale wapiga kura, wafanyabiashara, wale wana matatu na wale wenye nyumba ya kwamba siasa haya ambayo inaletwa kule Mlima Kenya ni siasa ya kugawanya wana Mlima Kenya katika kwenye misingi ya kabila mbalimbali, ya kwamba mimi ni Mtharaka, mimi ni Mbeere, mimi ni Mmeru, mimi ni Mwembu, alafu Mount Kenya West. Inafaa kujua ya kwamba wana mlima, siasa haya ambayo inaletwa ndani ya Kenya Kwanza ya kumshutumu, ya kumdharau Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, anasema tukatai. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa taifa. Mheshimiwa Gachagua walipigiwa kura zaidi ya watu milioni 7.2. Tunataka kuambia Mheshimiwa Kindiki, kura ngapi ulipigiwa ama ulichaguliwa nayo katika kwenye ofisi ambayo unamiliki leo? Ningependa kujulisha Mheshimiwa Kindiki na wale wabunge 48 ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Geoffrey Gachagua, msema kweli, tutasimama nyuma yake kwa sababu uongo na porojo ambayo mnaleta Central Kenya hatutakubali.
Hey!
Hataki, tutasimama nyuma yake.
Gachagua tano tena.
Tunataka siasa ya kujengana, sio siasa ya kuporana. Mali imefika, lazima tuwaambie wana Central Kenya, wale wapiga kura, wafanyabiashara, msipojipanga, haki ya Mungu, mtakuwa maskini na mtakuwa slave ndani ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto.
Yes. Mtabebwa kama leo leo.
Tangu 1963 hatujawahi kuwa na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Imeletwa kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa sababu Rais William Ruto anapenda kitu moja ambacho inajulikana divide and rule. Ukishagawanya watu kwa misingi ya kabila, misingi ya dini, unapata njia mwafaka rahisi ya kuwatawala kwa sababu watakuwa wanalumbana wao wenyewe kwa wenyewe. Jinsi siasa kama hayo ndio naona kule Mlima Kenya kwetu. Siasa ya pili, wao wakina Kindiki ndio walitumia Mheshimiwa Gachagua kumkejeli mama ya kwanza wa taifa, Mama Ngina, Pamoja na rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, kwa sababu siasa ya misingi ya kugawanya Wakikuyu wa Kiambu, Wakikuyu wa Nyeri, Wakikuyu wa Murang'a, Wakikuyu wa Meru, Embu, kwa sababu misingi ya mambo ya mahali wanatoka.
Wa Kisumu.
Ningependa kuambia Kimani Ichung'wah, Kindiki ya kwamba kuna siku mtajuta na kuna siku mtanikumbuka mimi kijana mdogo, ya kwamba siasa haya ambayo inapelekwa Central Kenya ni siasa ya umaskini, siasa ya ujinga, siasa ya uizi. Imekuwaje leo hii ndio Kindiki amegundua kuna Mount Kenya East ni Mount Kenya West? Tangu siku gani? Ujiulize swali. Na wale wabunge 48 ambapo mchana wa leo walisanyana pamoja wakisema kwamba wanatambua ama wanaidhinisha rasmi Kindiki kama kiongozi wao, wajiulize kitu moja. Wakati wanamidhinisha Mheshimiwa Kindiki kama kiongozi wao ama kama kingpin ya huko Mount Kenya, swali ambalo mnafaa kujiuliza ni swali moja.
Na Kindiki na Gachagua wako na party kweli? Wako na chama yao.
Swali ambalo mnafaa kujiuliza ni swali rahisi. Wakati mnapiga Gachagua na yeye ndio the second command, mnafaa mjiulize kitu moja,
Gachagua wako na party yake.
ya kwamba hatuwezi ondoa Gachagua katika kwenye kiti, lakini Mheshimiwa Kindiki anaweza ondolewa kwa sababu amenominatiwa.
Party ya Gachagua inaitwaje aje?
Tafadhali, nafikiri unanijua vizuri.
Hapa tunagonganga watu.
Unanijua vizuri.
Na unajua.
Mwachie nafasi aongee.
Jambo lingine, swala ambalo tunataka kusema, imefika wakati nina rai jamii wa Gikuyu, mahali popote mulipo, tuweke misingi ya ukabila kando, tuweke misingi ambayo unadanganya Raila Odinga ni mbaya, tuweke misingi unaambia sijui kabila fulani mbaya.
Utaongea yako. Hiyo swali utauliza.
Nataka niwaambie jamii wa Gikuyu, mkiendelea na hiyo dhana, mkiendelea na hiyo dhana ya kwamba jamii fulani mbaya, mandugu zangu, tarajini kukua pinzani milele na milele daima. Ruto na Raila Odinga wanapanga njama ya kusambaratisha umoja, utajiri ya Mlima Kenya. Na unafaa ujiulize wewe kama mpiga kura Mlima Kenya, kama hawa viongozi wawili wanapanga njama ya kusambaratisha umoja na maendeleo na utajiri ya Mlima Kenya, uulize kwao mahali wanatoka Nyanza ni Rift Valley, maskini hoe hai ndio iko huko. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hako na kampuni ya maziwa. Uliza Mheshimiwa Odinga kule Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii, Nyamira hako na kampuni gani ambayo inalisha wale wapiga kura wa huko?
Zero.
Uhuru Kenyatta hako na kampuni ya maziwa ambapo hiyo maziwa inatoka kule Mlima Kenya na Rift Valley. Wakati wa siasa jana tuliamua kwamba Uhuru Kenyatta analipa wakulima wa maziwa pesa kidogo. Wakichaguliwa watalipa wale wakulima wa maziwa pesa ambayo inastahili. Ujiulize maswali. Wako kwenye mamlaka miaka 2.5. Kampuni gani ambayo amefufua? KCC ambayo ilifufuliwa na Uhuru Kenyatta imeliwa. Mount Kenya region. Naomba munisikize kimakini. Ningependa kuambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Bishop Maina Njenga, Mheshimiwa Excellency Rigathi Gachagua Deputy President, nyinyi viongozi watatu lazima muketi chini mpange mikakati ya umoja kwanza jamii ya Mlima Kenya, kisha tuanze safari ya kukomboa Kenya kwa mikono ya minyororo ya wafisadi ambao ni wajangili. Ni uchungu, ni fedheha mimi kama kijana, wakati ajira ambayo ninapewa kazi siulizange wewe mwenye kazi, wewe ni kabila hipi. Lakini leo hii jamii ya Central wanasambaratishwa kwa sababu binafsi ya wale viongozi ambao hawajui mambo ya jinsi nchi ambayo inafaa kuendeshwa. Nina rai tena Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, kulingana na uwezo wako na zile sera ambazo nimesikia ukitamka katika kwenye vyombo za habari, wewe ndio kiongozi bora ya jamii ya Kenya, sio Milima Kenya, jamii ya Kenya, ambao unatosha kuwa rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya.
Nini hiyo? Na jamii ya Kenya Jimmy Wanjigi! Wanjigi!
Jimmy Power.
Jimmy Wanjigi.
Jimmy Power.
Jimmy Power.
Jambo langu la pili, Mheshimiwa Maina Njenga, imewadia wakati Bishop pia tuanze mikakati ya kujenga uhusiano na jamii wengine kwa maslahi ya kuleta umoja ya wapiga kura kutoka kule Mlima Kenya.
Kwenda ng'er moro nyisa ne goga igoga kigoa sana berne. In kata gi passport minya travel go.
Shebe, angalia huko.
Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Rais, haya siasa ambayo ninazungumza leo katika kwenye bunge la mwananchi, unaelewa vyema Mheshimiwa Rais, Naibu Rais, ya kwamba haya ni vitu ambavyo ilipangwa na Kimani Ichung'wah ili uondolewe kama naibu rais, na ilikosa nguvu kuondolewa katika kwenye ofisi lako. Imefika wakati Mheshimiwa Naibu Rais, toa makucha ili wale ambao wanafikiria kwamba wako na uwezo ya kumdhalilisha ofisi lako na kukuona kwamba ufai, tuwajue ya kwamba wako na pesa ngapi, wako na kura ngapi, na wako na ajenda gani ya kuleta usawa. Kwa nini wakati naibu rais anasema one man, one vote, one shillings na tukue pamoja, Kimani Ichung'wah anakereka? Kwa sababu amepewa pesa ya kugawa jamii pole pole ili jamii ya Kiambu hivyo hivyo. Imefika wakati Jimmy Wanjigi, Maina Njenga, Rigathi Gachagua, hawa deputy president elect, tuketi pamoja sisi kama vijana kwenye meza, tuanze safari ya kukomboa Kenya. Ni fedheha sana wakati unaona serikali ambao watu walikuwa na naye hope ya kwamba watabadilisha maisha yao, wanauza hadi kiwanja kuu ya ndege. Ni fedheha ya hali ya juu, tena uchungu wa hali ya juu. Wapiga kura kutoka Mlima Kenya hamuna viongozi wala mko na ufisadi, ambapo nia yao ni kupora mali ya Mkikuyu. Angalieni kina Moses Kuria, imeondolewa kwa ofisi kwa sababu gani? Walikuwa wanazungumza kwa niaba ya Mkikuyu halisi, wakaondolewa. Akina Alice Wahome wamebaki kukula mali ya Mkikuyu kwa sababu hawezi ongea. Yeye hako pale kwa sababu mshahara lake na biashara wanafanya naye katika ndani ya serikali. Wakati biashara ya Mkikuyu inasambaratishwa. Kenya letu siwezi usiwa uoga ya kwamba Mkikuyu ni mbaya. Kenya hii kama kuna mzungu anayeendesha Kenya letu ni Mkikuyu. Kama kuna Mkikuyu mahali popote, hata Mheshimiwa Oscar Sudi amekiri akisema ya kwamba Oscar Sudi amesema ya kwamba kama tauni yenu hakuna Mkikuyu, hiyo sio tauni. Afadhali utafute Wakikuyu watano ukomboe walete hapo, ndio hiyo kaunti hiyo tauni yenu ifufuke. Jambo langu la mwisho,